Wakati mwingine ambao tunapata nafasi ya kuendelea kuzungumza na wanachama wa Yanga Forever Friends, na huyu ni Skudu. Bahati nzuri sana kwenye mchezo unaofuata Skudu ni sehemu ya wachezaji wa Young Africans ambao wanasafiri kwenda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Wamemkosa kwa muda mrefu. Tuanzie kwa Skudu hapa.
E bwana, kabla ya yote kuna makochi mawili. Kuna kochi jeupe la Engineer Hersi kwa ajili ya sign, kuna kochi jeusi la Yanga Friends Forever, matajiri wa pili. Niko kwenye kochi jeusi hapa. Aha. E bwana, ni kweli Skudu amekosekana muda mrefu sana kwa sababu ya sababu za hapa na pale, alifuatilia passport hapa katikati. Kwa sasa hivi ni uamuzi wa kocha, nadhani yuko fiti kutokana na taarifa zao. Kwa burudani iko pale pale.
Mnaenda kwenye mchezo ambao mnatoka hapa nyumbani mkiwa tunaweza kusema ndio timu yenye hali nzuri zaidi. Ligi mko mbele, ni mabingwa watetezi, lakini pia mna rekodi nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnaenda kwenye michuano ambayo msimu uliopita hamkuwa na bahati ya kufanya vizuri zaidi. Nafasi ambayo unaiona kwa timu yako kwenye hali ambayo mnayo sasa na kufanya vizuri kwenye huu msimu dhidi ya timu ambayo inatoka nchi moja na timu ambayo iliwatoa kwenye msimu uliopita.
Nafasi ambayo naipa Yanga sasa hivi ni nafasi kubwa sana kwa sababu jana sio leo. Jana nilivaa t-shirt nyeusi na pensi, leo na jeans na jezi ya Yanga, which means da Young Africans wamefanya usajili mkubwa sana. Unazungumzia watu kama wakina Pacome, ma MVP wa Ivory Coast brother. Wenzao wamekuja ni wagonjwa tu, kila siku mara Muhimbili, mara wapi Mloganzila, wanahangaika. Pacome amekuja, kila mtu kaona kazi pale. Unaona anasubiria watu wakuje, anafinya golikipa nani? Golikipa mpaka sasa hivi hajatoka. Yuko wapi yule wa KMC? Yuko wapi? Yuko India mpaka sasa hivi. Yuko India yule golikipa. Kwa so Yanga amefanya usajili mzuri, sio kwa sababu ya kurudia makosa ambayo yalifanyika msimu uliopita. Ina maana Yanga hii hapa sasa hivi ni bora zaidi. Unaangalia msimu uliopita Yanga ilikuwa inapata goli 2, goli 3, goli 1 kurudi nyuma, lakini sasa hivi Yanga imesimika mnara wa 5G. Ukisogea unakula 5, ondoka, unakula 5, ondoka, unakula 5, ondoka. So mimi na imani na ipa nafasi kubwa sana Yanga kutokana na usajili ambao wameufanya. Unaangalia Yanga sasa hivi hakuna mtu mwenye namba, wala usema sio akikosekana fulani basi timu nzima inaumwa. Hamna, unaangalia kila mchezaji akipata nafasi ana perform na haoni pengo la mtu fulani, sijui fulani hayupo, sijui Chama hayupo, basi timu nzima inaumwa. Hamna. Kwa hiyo Yanga naipa nafasi kwa asilimia kubwa sana kutokana na usajili ambao wameufanya.
Tuwatoe hofu wale mashabiki ambao pengine wako mkoani ama wako nje, wako mbali sana na klabu, wana wasiwasi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Stephane Aziz, licha ya kwamba uongozi umesema ataungana na timu kule kule Ufaransa, kule kule nchini.
Kila kitu ni management. Uongozi kama umesema nani apinge? Uongozi umesema kwamba nani Stephane Aziz Ki, Messi mweusi ataungana na timu. Kwa hiyo mimi niondoe hofu mashabiki, wapenzi, wanachama wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu da Young Africans inawakilisha watu wote ambao nawataja Afrika Mashariki. Ukiangalia Yanga ndo watu wote, yani wako wa Uganda, wa Kenya wako, yani wanaangalia Yanga sasa hivi ndo tumaini lao, wawakilishi kama wa East Africa. Kwa hiyo ni watoe hofu wao, wasiangalie taarifa sehemu nyingine hizo propaganda, watu wanatafuta kiki, wanazungumza hivi, mara tiketi hamna, mara hivi, mara hivi. Unaona, wao wasikilize taarifa ambazo zinatoka kwa uongozi wa Yanga, ndo taarifa sahihi. Kwa hiyo uongozi umesema hata kuwepo Messi mweusi.
Hapo kwenye tiketi hamna hapo. Ulipokuwa unazisikia kwa mara ya kwanza kabla uongozi haujatolewa ufafanuzi, zilikuwa zinakukata kama moja kati ya wanachama ambao wamejiandaa kwenda Rwanda?
Kiukweli zilikuwa hazinikati kwa sababu utaratibu wa kusafirisha mashabiki uongozi ndio umeandaa. Kwa hiyo na imani viongozi wa Yanga ni viongozi ambao wanafanya kazi kwa umakini zaidi kuliko timu yoyote hapa sasa hivi Tanzania. Hizi nyingine ni propaganda tu. Hizi nyingine ni propaganda. Golikipa anasajiliwa siku moja, siku ya pili mkataba wake umeisha. Sijawahi kuona mkataba wa siku moja wala wa wiki. Kwa hiyo viongozi wa Yanga sasa hivi wanafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kama wao ndo wametengeneza utaratibu wa kupeleka mashabiki, na maana walikuwa wanajua kabisa mashabiki wetu hawataenda kukaa nje ya geti, wataenda kuingia ndani na kuangalia mpira. Ndo lengo kuu. Hatukwenda kule kutalii, sijui kuangalia wale wadani wa Nyarwanda au kula vyakula, kila kitu Tanzania kipo. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kwenda kuangalia mpira na viongozi ndo walikuwa wameandaa hii safari yetu. Kwa hiyo ina maana kila kitu kilikuwa sawa, walikuwa na wacha wao nao wapate kiki waende mjini.
Tumalize na chochote unaweza kuzungumza kuhusiana na mchezaji bora wa mwezi ambaye mtakuwa naye pia kwenye huo mchezo.
Labda Niwaambie wanachama wa Young Africans kwa usajili ambao wamefanya viongozi wetu, ule usajili ambao wameufanya wa Man City. Yaani ukiangalia Yanga sasa hivi ni Yanga ambaye imevaa sura ya Man City, yaani ni Man City ambaye imevaa sura ya Yanga, ni Arsenal ambaye imevaa sura ya Yanga. Yaani ukimwangalia yule Pacome, ni Pacome ambaye amevaa sura ya Zizou Zinedine Zidane. Unaona, ukimwangalia Nzengeli ni Nzengeli ambaye amevaa sura ya Kylian Mbappe. Sawa? Kwa mimi labda niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Yanga wasiwe na hofu kabisa na Da Young Africans. Da Young Africans wamejiandaa vizuri na wamefanya usajili mzuri kwa ajili ya kuleta kombe la klabu bingwa. Mwaka jana tumelikosa kombe la shirikisho kwa sababu ya kanuni, lakini dunia nzima iliona Yanga ndio imeshinda. Kwa hiyo viongozi wameandaa timu ya kuchukua kombe la klabu bingwa, waje waheshimishe Afrika Mashariki, waje waheshimishe Tanzania.
Lolote la mwisho kwa viongozi ambao wamekuwa Bennett na nyie wananchi ama mashabiki na wanachama kuungana nanyi kuhakikisha wanasimamia mchakato mzima wa nyie kusafiri kuelekea Rwanda?
Kwanza kabisa naomba ni ushukuru uongozi mkuu wa Young Africans ukiongoza na Ally Kamwe, ndio alikuwa anafanya hizo assessment zote. Pia uongozi wa Yanga Friends Forever wako makini kweli kweli, ni very professional. Hata uongozi pale umeshangaa, hivi hili ni tawi au ni viongozi wa hapa hapa wa Yanga wametoka wanani wametengeneza tawi, lakini hili ni tawi la mashabiki ambalo lina organization ya mashabiki wote Tanzania na nje ya Tanzania, tuna members mpaka Marekani. Kwa hiyo viongozi wetu wakiongozwa na rais wetu anaitwa Sharifa Sheri wako makini sana, na CEO wetu na msifu sana, uongozi kwa ujumla na members wana ushirikiano mkubwa sana. Yani which means hata sasa hivi nikipata shida ya milioni 10, milioni 100 hapa, Yanga Friends Forever wana ushirikiano mkubwa sana, wanaweza kufanya lolote. Kwa hiyo hii ni chachu kwa safari nyingine. Kuna wengine wameishia hapa Chamazi, lakini Yanga Friends Forever wamepania. Unaweza kaona sasa hivi nani wameenda hapa Rwanda, wakasema Rwanda jirani, lakini safari yote itakuwa kwa Uarabuni mpaka Yanga itakavyoleta kombe hapa. Yanga Friends Forever watakuwa popote. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa Yanga Friends Forever, nawashukuru viongozi wakuu wa Yanga Afrika wakiongozwa na Ally Kamwe. Asante sana.